Mtazamaji, swala zima la ufisadi ni swala ambalo linamgusa kila Mkenya katika kila pembe ya taifa hili. Ufisadi kwa takwimu za haraka haraka unafyonza rasilimali ya taifa kwa zaidi ya bilioni 700 kila mwaka. Hiyo ni thuluthi moja ya bajeti nzima ya taifa hili. Wengi wanajiuliza kama fedha hizo zingekuwa hazipotelei katika mikono ya wafisadi, fedha hizo zina uwezo wa kufanya maendeleo na kutoa huduma kiasi gani kwa Mkenya wa kawaida. Tunazungumza hapa na wageni wangu ambao ni wataalam na watalamithi katika swala hilo. Charles Kipkulei kwa upande mmoja, ambaye ni mfuatiliaji wa karibu na mtaalamu wa masuala ya sera na uongozi, pamoja naye ni Joy Mdivo ambaye ni wakili na vile vile mfuatiliaji wa karibu wa masuala ya sera na uongozi, na hali kadhalika Martin Oloo ambaye amebobea na kutopea zaidi katika masuala hayo ya sera na uongozi. Karibuni sana kwenye NTV Sasa, na nitaanza na wewe Charles. Rais Uhuru Kenyatta yuko katika muhula wake wa mwisho. Rais anajaribu kupambana na mambo mengi ambayo anataka awache kama ni zawadi kwa Wakenya baada ya kuwa mamlakani kwa miaka 10. Na hilo litafanyika kama ataondoka madarakani, kwa sababu kuna fununu na nyinyi ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa mnafahamu zaidi. Lakini katika swala zima la ufisadi, unahisi ajenda zake zinategemea kwa kiasi fulani ufanisi wa vita dhidi ya ufisadi, hizo ajenda zake nne?
Asante Salim. Vile naona ni kwamba ukimwona Rais Uhuru Kenyatta katika miaka hii 5 ambaye anamaliza uongozi wake, ni kwamba anajaribu kufanya ile legacy, na kabla afanye hiyo Big Four vile inaitwa, haiwezekani kama hatuwezi kupigana na ufisadi, kwa maana mambo haya mengi ambayo yanazungumziwa ya afya, ya kuleta zile chakula, kujenga nyumba na haya yote katika Big Four haiwezekani kama pesa zinaendelea kupotelea katika mifuko ya watu ambao wanaiba pesa za umma. Kwa hivyo jinsi naona ni kwamba vita dhidi ya ufisadi na ile kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba ajenda rais inafanyika ni mambo ambayo lazima yafanyike pamoja. Lakini tukiangalia zaidi ni ya kwamba vita dhidi ya ufisadi ni ile kama foundation ya rais ili aweze kupata ile success katika ile kazi ambayo anafanya ya Big Four agenda yake.
Kwa hivyo vita dhidi ya ufisadi tunaweza kusema kwa sasa ni kama msingi. Tunataka tu ushikilie pumzi hiyo.
Ya msingi.
Turudi hapa studioni na tuendelee katika na mjadala wetu ambao tunaendelea nao katika NTV Sasa, swala zima la kupambana na ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika shule ya M-Pesa kule Thika na mwanafunzi mmoja akamrushia swali zito sana, tupate kusikiza kabla tujaendelea.
By 2022, what do you think is going to be something that you're going to say, this is what Uhuru did and we'll never forget?
Wow. I hope many things, but two things in particular. One, that I will have left a united, cohesive society, and two, that we shall have won the war on corruption.
Wow. Joy, ajenda za rais zimebadilika kutoka 4 hadi 2.
Nakwambia ukishikwa shikamana. Manake swali ambalo huu mtoto alimuuliza rais ni kitu ambacho Wakenya wengi wanajaribu kumwambia rais. Sisi tutafurahia ndio tukiwa na nyumba ambazo ziko bei nafuu, ndio tutafurahia kama kuna chakula kingi nchini, ndio tutafurahia kama kuna mabarabara, lakini Wakenya wengi ukiwauliza, shida yao haswa ni ufisadi wa hali ya juu ambao umeona fedha nyingi za umma zikiporwa, halafu pia nchi yetu imegawanyika gawanyika. Hata sasa tukisema oh, handshake imeleta utengamano aina fulani, sio utengamano, ni kwamba tu wale waliokuwa majemedari sasa hawapo tena kupiga firimbi ili watu waanze vita, lakini watu sasa huku chini wakipata tu nafasi. Na ndo kwa maana kama mimi ukiniuliza hii maneno tunazungumzia ambavyo nasema referendum ije ifanye nini, kwangu mimi itaturegesha mahali ambapo hatutaki kwenda, manake huku chini utengamano bado hakuna. Watu bado wamegawanyika gawanyika katika mifumo ya kisiasa, mifumo ya kidini, mifumo ya kijamii na kimbari. Inabidi tujiangalie kama Wakenya, tujue ni jambo jipya bado ambalo tunataka. Na rais akisema kwamba ajenda zake sasa kubwa ni hizo mbili na achane na hii ajenda nne, hakuna Mkenya yote ambaye atapingana naye. Maanake akiangamiza ufisadi ama apunguze kwa kiwango kikubwa, na wache Wakenya kama kweli tumetangamana na tumeshikana, Atakuwa amefanya jambo la maana sana. Kwa hivyo kwangu mimi ajenda 4 ndio zipungue ziwe 2.
Martin, kimtazamo wengi wanasema kwamba katika tawala zilizopita wengi walikuwa wakidhani kwamba ufisadi ulikuwa umekolea zaidi katika utawala wa Rais mstaafu Daniel Moi na kuja katika kipindi cha Rais mstaafu Kibaki, lakini kuna wale wanahisi kwamba vizazi vipya wanahisi kwamba utawala wa Rais Uhuru Kenyatta umejikuta katika kinamasi cha ufisadi kushinda tawala zilizotangulia. Nini haswa kinachangia haya kuonekana hivi?
Nafikiri hayo ni maoni, na unaposema ni maoni ni kwamba wanaweza kuwa sawa ama wasiwe sawa, lakini mimi kwangu ufisadi upo na umekuwepo tangu enzi za Rais Mzee Jomo Kenyatta. Kiwango tofauti tofauti, lakini ufisadi upo. Na kinachosababisha ufisadi katika Kenya sio viongozi. Mara nyingi tunapoangazia kupambana na ufisadi, tunaangazia viongozi. Hivi sasa tunaangazia watumishi wa umma. Eti ukidili na wao ukiwapeleka mahakamani basi umepambana na ufisadi. La, ufisadi upo kutoka mashinani, ufisadi upo kisiasa, ufisadi upo kimaisha, na ufisadi upo kwa sababu sisi wenyewe kama Wakenya tunaupenda ufisadi. Kwa nini nasema tunaupenda ufisadi? Sasa hivi nikiwa na hela ambazo ni nyingi sana na nifike pale kijijini nikisema kwamba sasa njooni kidogo niwape hela, watu wanakubali mara moja, wanaangukiana, wanavunjana.
Lakini kuna ubaya gani wewe Martin ukiwaita watu ukasema unataka kuwapa kitu kidogo?
Hamna ubaya. Swala ni kwamba hizo hela wanataka kujua nimezitoa wapi, hawataki. Na ukiambiwa sasa hivi kwamba nimeiba, watasema nini? Nasema huyo ni wetu. Kuna mahali walisema kama ni mwizi ni mwizi wetu. Kwa hivyo utaona ya kwamba kwa sababu sisi wenyewe tumekubali ufisadi, hauwezi kuangamiza kwa njia ambayo tunapambana nayo. Eti unawachukua wafanyikazi 20 ama unachukua watu wakubwa katika shirika fulani wote unawapeleka mahakamani. La, kwa sababu wale ambao wamehusika ni wafanyabiashara, ni wananchi, ni watu ambao kwa kweli bado wanatembea huru, hata wengine ni wanasiasa wamehusika na baadhi ya wafuasi wao, lakini wapo wao kidogo maisha yao yako sawa, lakini wale ambao labda walikuwa na nafasi za kufanya kazi kwa umma tayari wamepiga ubao. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba ufisadi tuko nao na kupambana nao ni lazima tupambane nao.
Kwa hiyo kimsingi Martin, kama itakuwa nakuelewa vizuri, ni kwamba kwa mtazamo wako vita vinavyoendelea dhidi ya ufisadi tumevianza kutoka upande mbaya, hatukuanza vizuri.
Tumevianza kwa upande mmoja, lazima tuangazie sehemu zote na tuanze kupambana nazo. Kumbuka kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi ina sehemu mbili, maadili ethics, na kuna ufisadi upande. Ina maana kwamba fundisha, lakini pia angazia mahali ambapo ufisadi upo. Lakini sasa sisi tunaangazia tu uchunguzi na mashtaka, lakini hatufundishi.
Tumesahau masuala ya maadili.
Tumesahau kwamba ama masuala lazima tuyaguzie.
Lakini Charles, suala zima la maadili lipo hata katika katiba yetu. Ukiangalia pengine kipengele cha 6 cha katiba yetu kinazungumzia kwa ufasaha zaidi maadili, na sio tu katika ngazi za uongozi, lakini kimsingi ni ishara na bishara ya jinsi umma wa Kenya, wananchi wa Kenya wanapaswa kukaa kimaadili. Lakini hilo kwa nini halipewi kipaumbele sana katika vita dhidi ya ufisadi?
Shida ni ya kwamba nakubaliana ya kwamba mahali ambapo hatujafanya vizuri ni ya kuangalia vita dhidi ya ufisadi kama jambo ambalo linaweza kupigana kisheria peke yake. Kuna mambo ambayo tunafaa kuanza kama mafunzo ya maadili ambayo inafaa ianze katika pale watoto wakiwa hata shuleni wakianza kulelewa wajue ya kwamba kuna maadili ambayo tunafaa tufuatilie kama Wakenya. Na tukienda hapo tutaenda tujiulize swali ya kwamba kuwa Mkenya ni kuwa nini? Maana pia ile jambo ambalo ningeita patriotism haiko kama zamani. Ukiona Wakenya wengi siku hizi, hata ukiangalia katika zile sherehe za kitaifa, zamani nakumbuka Wakenya walikuwa na ile, walikuwa wanahisi ya kwamba mimi ni Mkenya na najua nikiwa katika sherehe kama hizi nasherehekea kwa maana ninajivunia kuwa Mkenya. Na hiyo hali ya kuwa Mkenya ilikuwa kwamba unapenda nchi yako, kuna mambo ambayo unafaa ufanye ili kuilinda hata ile hadhi ya nchi yako. Lakini kwa sasa imewekwa tu katika sheria na ni jambo ambalo tumeweka katika katiba na ni jambo ambalo tunaangalia ya kwamba linaweza kufanyika kama tutatumia tu sheria peke yake. Lakini jambo ambalo ni kuu na tunafaa kuangalia zaidi ni haya mafunzo na maadili. Na nadhani ni jambo nzuri kwa maana ungemwona rais akimjibu yule mtoto walikuwa shuleni.
Walikuwa katika zile mahali taasisi za umma za kufanya mafunzo. Kwa hivyo inaweza ashiria ya kwamba tuondoe vita hivi pia, hatusemi ya kwamba yale ambayo yanaendelea kotini yaishe, lakini kutoka mahakamani inafaa kuwa kwamba tuende hadi tunaangazia hata wale watu ambao wamejiweka katika njia ambazo zinakuza maadili ya nchi,
Labda unaashiria Charles kwamba kuna haja na kuna umuhimu labda hata wa kuleta mafunzo au tuseme somo haswa rasmi katika shule zetu kuanzia msingi, jinsi ya kuishi na maadili mema, uongozi bora, na pengine unaashiria kitu kama hicho.
ya mafunzo, na kujenga ile kitu ambayo Wakenya wafike ile mahali ambapo tukisema mimi ni Mkenya, Mkenya halisi ni yule Mkenya ambaye pia ako na maadili mazuri, sio jambo ambalo liko katika katiba, lakini ikifika hata siku ambayo tunachagua viongozi, hiyo katiba hiyo yenyewe ambayo wanasema chapter 6 of the constitution haifuatiliwi, wengi wanaenda wanaingia pale. Kwa hivyo inafaa ikuwe jambo ambalo linaanza chini ikija juu.
Kama anavyosema Joy, kama anavyosema Kipkulei ni kwamba swala la uozo katika jamii, ukosefu wa maadili katika jamii unachangia hata viongozi ambao tunawachagua katika nafasi mbalimbali. Pamoja na kwamba tuna hicho kipengee cha 6 katika katiba ya Kenya, inakuwa kuwaje tunapata viongozi katika nafasi za juu na wamepitia msasa huku chini, kigezo kikiwa ni kipengee cha 6 cha katiba? Wanavukavukaje hivyo viunzi hivyo?
Ni kwa sababu tulichukua kitu ambacho kiko ndani ya katiba na tukakiacha ndani ya kitabu. Hatukukichukua na tukasema ndio itakuwa desturi au maisha yetu tutakuwa tukitekeleza hivi. Na ni jambo ambalo la kusikitisha kwa sababu kwa muda mrefu tumetumia mali ya umma au nyadhifa mbalimbali ambazo ni za wanasiasa au wafanyikazi wa umma kuwa nafasi ya kujinufaisha kibinafsi. Na hiyo tamaa imeshakolea na imefika mahali ambapo sasa hata wale ambao tumewapatia jukumu la kuandika hizi sheria, akiandika hiyo sheria na anatizama sana aone itanichukua pia mimi, itaninasa ama itanifa. Kwa hivyo ukiandika sheria unaandika ukiacha mwanya, ukijua nikishikwa katika huu mtego nitatokea pale. Na ndio kwa sababu unaona hata tukifanya hizi kesi za ufisadi inakuwa ni vigumu sana kupata watu ambao wamenaswa na wamejipata katika hali ya kufungwa na hizi makosa. Manake sheria pia tulivyoziandika ni elastic. Kuna njia, kuna mwanya mwanya wa kupitia. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, nakubaliana na Charles na Martin pia, maadili ambayo sisi kama Wakenya tuko nayo siku hizi ni maadili ambayo hayapendezi. Tunaona majirani wetu, tuseme, wacha nichukue mfano kama Watanzania, huwa wanatukejeli kila mara, maanake wanasema Wakenya ni nini? Hata unaweza kumuuza mamako bora bei ni nzuri, mamako mzazi bora bei ni nzuri. Hilo ni kusema nini? Kusema kwamba Wakenya hatujali lolote ila fedha tu, pesa tu. Kama kuna noti, Mkenya atafanya jambo lolote. Sasa tunalia, tunasema Wachina wameingia wengi, kwani wanaingia vipi? Kwani hakuna watu ambao wako katika airport zetu, watu ambao wanafanya immigration? Tunasema kupata nafasi kama unataka kuchukua passport ama kuenda katika ofisi za serikali, haya faili inatokomea mpaka mtu ukohoe ndio utapata. Maadili yetu yamekuwa ya kibinafsi sana, na inafika wakati ambapo sasa hata tumewafunza watoto wetu, unapata watoto wetu hawataki kufanya kazi ya kurauka saa 10 asubuhi. Yeye atatafuta deal, anakuwa tenderpreneur, anakuwa deal broker, na tumefika mahali tumepoteza mwelekeo.
Kama taifa tumepoteza, ndio.
Tutaanza kama wazazi tuchukue jukumu, skuli tuchukue jukumu, lakini pia wanasheria wetu wachukue jukumu.
Martin, Rais alipozungumza katika hotuba yake ya siku ya Mashujaa alielezea jinsi angependa kuona vita dhidi ya ufisadi vinafanikishwa, na kwa mtazamo fulani rais anaashiria kama angependa taasisi zilizoko ziwe zinafanya kazi kwa muwala mmoja, ziwe zinashirikiana kwa karibu, na kuna fununu kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba kwa mfano taasisi zingine zinapewa nguvu zaidi kwa ajili ya kuweza kufanikisha vita hivi dhidi ya ufisadi. Huko ni kusema kwamba taasisi zilizoko kwa sasa hivi zina matatizo ya kufanya kazi pamoja, kwa mtazamo wako labda
Bila shaka ni kukubali kwamba kuna shida, na mimi mawazo yangu kidogo yako nje kwa sababu taasisi, mashirika kama ya serikali hayawezi kufanya kazi kama hayana msukumo ama hayaelewi maadili yetu na majukumu yetu kwa pamoja kama taifa.
majukumu yake labda.
Naomba kusema hivi kwamba huwezi kutarajia taasisi ama tume ya kupambana na ufisadi kumaliza ufisadi, ama utarajie bunge limalize ufisadi, ama utarajie wachunguzi kama polisi kumaliza ufisadi, kwa sababu Hao watu waliopo pale ni Wakenya. Ni maadili yapi walio nayo pale ambayo ni tofauti na maadili ya Wakenya wengine? Madamu kwamba ni Wakenya ambao wana maadili yale yale, basi wakiingia pale katika tume ile hawaendi kupambana na kukumbana na ufisadi, wanaenda kutafuta njia ya nao kujifaidisha na yale yaliyo pale, kwa sababu ni maadili yale yale. Kwa hivyo ukiona kwamba eti unatarajia taasisi, rais akisema anatarajia taasisi, mimi nasema natarajia kiongozi ama viongozi waweze kupeana mfano. Kumbuka kwamba Magufuli anaongoza kwa mbele, hasemi taasisi. Kumbuka Kagame anaongoza vita, hasemi taasisi. Kwa hivyo hata hapa sisi kama serikali lazima tuiongoze kibinafsi na pia kiuongozi, kivitendo, hivi kwamba kila mtu aelewe njia hii rais haitaki.
Kivitendo ndio.
Sio eti tume hii imesema kwamba Swaleh ni mfisadi, kwamba tumekubali wote kama Wakenya hatutaki ufisadi, hivi kwamba tuweze kuangamiza. Lakini niseme hivi, tabia huzaa tabia. Ufisadi ni tabia. Lazima iwe tabia hii imezalishwa ama imetokana na sisi. Kama sipendi ufisadi, sitampenda kiongozi mfisadi. Kama sitaki ufisadi, sitamchagua kiongozi mfisadi. Kwa hivyo unapoangazia hata siasa zetu ni za ufisadi. Unapoangalia vyama vyetu na unapoangalia jinsi tunachaguana, maadili yetu ni ya ufisadi. Ama ukiangazia kile kikubwa hasa ni mwenye nguvu ndiye anapita na kile kilichopo mbele yetu.
Mpishe.
Sasa ukiangazia hali hii, huwezi kupata mtu anatumia hela jinsi tunavyoona. Sasa hivi nimeona kiongozi ambaye alipokuwa bungeni hakuwa anatoa hata shilingi 30,000. Siku hizi anatoa 500,000, anatoa 100,000. Na muangalia anasema haya. Na huyu ndiye alikuwa anasema ati wewe fulani unafanya hivi, unatoa wapi hizo hela? Na yeye sasa anatoa wapi zile hela?
Ndio.
Kwa hivyo na watu wamenyamaza kwa sababu wanamuona anatoa hela na wanamfurahia.
Ndio.
Sasa utaona kwamba kwa sababu kuna kule kutokomea ama kutoachilia suala hili ama kutopambana na suala hili, kuna wafanya Wakenya wengi tunakubali ufisadi na tunaanza kuangalia kando huku ufisadi unapofanyika. Kwa hivyo suala hili lazima tuliangazie sisi wenyewe, tuwe hapa katika mitandao kama hii, na tuwe kule nje, tuwe shuleni, tuwe hata katika makanisa, tuwe hata katika ngazi zingine. Lazima tuliangazie swala hili. Tujiulize iwapo tutaendelea na swala hili
Mwelekeo utakuwa ni upi?
tutakuwa na upi.
Mkumbushe tu mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi na kufungulia runinga yako unatazama NTV Sasa, bila shaka leo tunazungumzia swala zima la ufisadi na jinsi ufisadi unavyoweza kuathiri ruwaza ya Rais Uhuru Kenyatta kuona kwamba anaacha taifa likiwa mahali pema zaidi pa kuishi kuliko alivyokuta miaka 10 iliyopita. Na tunakuuliza katika swali letu la siku, je, unadhani kuna uwezekano wa ufisadi kumalizwa humu nchini? Je, unadhani kuna uwezekano wa ufisadi kumalizwa humu nchini na kwa njia gani? Nazungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @NTV Sasa, @SalimSwale001, @JaneNgoiri, na tutakuwa tunasoma baadhi ya maoni yako papa hapa. Pengine nije kwako Charles. Martin anazungumzia swala zima la kuangalia vita hivi kwa upana zaidi, kwa jicho pevu zaidi la maadili na mambo kama yote. Rais Kenyatta ukimwangalia katika miezi hivi karibuni akizungumza, anaonekana ni mwenye ghadhabu, ni mwenye hasira kuhusiana na swala zima la ufisadi. Ukiwa mtaalamu wa masuala ya kisiasa, unapomwangalia rais na zile hisia zake, unasoma nini kutoka na yale masumbuko yake ya nafsi?
Ninaloona ni ya kwamba rais ameamua ya kwamba katika miaka 5 ambayo yako nayo ya mwisho lazima aweke ile jambo ambalo Wakenya watamkumbuka nayo. Na kwa hivyo unaona ako na hasira sana akiona kwamba kuna mambo ambayo wale Wakenya wa kawaida wanafaa kufanyiwa na hayafanyiki. Maana ungemuona wakati mmoja alikuja akamzomea yule waziri
Wa kilimo.
wa kilimo akiwa pale, kwa maana alimuuliza tulitoa pesa za kulipa wakulima, mbona wakulima hawajapata pesa?
Ndio.
Na mambo mengi ambayo yanafanyika. Kwa hivyo ni ya kwamba kuna ule msukumo ambao wako nao, na ni jambo nzuri ambalo tukiendelea kusema ya kwamba zaidi ya kwamba tunahitaji maadili mazuri ili kupigana na ufisadi, tunahitaji pia msukumo wa kisiasa, ile ambayo inaitwa political goodwill. Kiongozi ambaye atasimama na aseme nimeongoza nchi na kuonesha kwamba wakati huu tunataka kufanya mambo tofauti. Kwa hivyo nikimwona rais naona kiongozi ambaye amechukua ule uamuzi ya kwamba Katika miaka 4 ambayo yamebaki katika uongozi wake, lazima afanye jambo ambalo atakumbukiwa, ambayo Kenya watamkumbuka nayo. Na kufikia sasa mali tuko, mimi nampa kongole kwa maana amejaribu zaidi. Ameonekana kwamba haogopi hata kumzomea waziri wake katika mbele ya raia wote, lakini pia tunaona zile taasisi na wale viongozi ambao wako katika zile ofisi za uongozi katika hizi taasisi wanafanya kazi kama sio kawaida. Kama ukitoka leo umuulize Mkenya ambaye aliondoka Kenya maybe miaka miwili iliyopita arudi leo na umwambie tuko na mkuu wa zile mashtaka ya umma ambaye anafanya kazi, wengi watajiuliza na nani alikuwa katika ofisi miaka haya mengine yote.
Hapo awali.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna msukumo mpya na tunaona rais ambaye ameamua ya kwamba wakati huu nataka nifanye, na ni jambo ambayo amejiwekea. Kwa hivyo mimi mwenyewe
Ni kweli kabisa. Bila shaka Wakenya wengi wanaona ile azma ya Rais Kenyatta na irada thabiti ambayo ameweka katika vita dhidi ya ufisadi. Joy, wengi wanasema kwamba rais kweli ameanza safari, na safari hii anapaswa kutembea na wengi, Wakenya wengi wanapaswa kumshika, Wakenya wote wanapaswa kumshika mkono na kutembea naye. Lakini ndani ya serikali yake unahisi kwamba rais amezungukwa na watu ambao na wao pia wana irada thabiti ya kupambana na ufisadi?
Wacha nikupe mfano. Kama miaka 10 hivi tulikuwa na bandari hapo Mombasa, ilikuwa imefika kiwango ambacho ina utendakazi ambao unaridhisha kiasi. At least tunaona vitu vikija vinatembea vinatembea, tunaona angalau kuna mwelekeo. Haya, akaja akabadilisha waziri, akabadilisha na kiongozi bandari, na sasa tumefika mahali ambapo juzi tunaona container za watu zimesomba maji, manake kuna mafuriko bandari. Mafuriko ni kazi ya county, lakini hizo container zafanya nini bandari? Manake tumefungua mpaka dry port inland. Yani kuna jinsi tulikuwa tumeanza, yani kutoa vitu bandari ilikuwa kazi rahisi. Najaribu kusema nini? Ni kwamba rais hapa yajaribu kubomoa ufisadi upande huu, lakini akipinduka akianza kubomoa upande huu mwingine, kuna yule anaanza kujenga kule ambapo kulikuwa kushabomolewa.
Walibomoa.
Same thing na Nyayo House. Kulikuwa umefika mahali ukiweka ombi la pasipoti, ukiwa na wiki zako mbili ushaitiwa pasipoti yako iko tayari. Siku hizi ukienda ukipata zile foleni ziko kule utadhania Wakenya wanajaribu kuhama Kenya. Si kujaribu kuhama Kenya, ni maanake sasa tumesongamana, tuko na deadline ya kubadilisha pasipoti na watu wameona nafasi ya biashara. Tumerudi kule ambapo tulikuwa kabla ya marehemu Kajwang' achukue na nyadhifa zake. Wakenya sisi wenyewe ni maadui wetu wenyewe. Maana rais ameanza
Kwa hiyo unahisi kwamba rais hajazungukwa na watu ambao ni bora zaidi anaowahitaji?
na nani mawaziri wake ambao hawamsaidii, wale ambao wanafanya kazi katika ofisi za umma pia hawamsaidii. Ni hao hao ambao wanahitaji kuchukua jukumu la kusema hapa kwetu sisi tutachukulia hili jambo ni kama mzigo wetu na tutatekeleza majukumu yetu. Tunaona sasa kata mahindi, vitu ambavyo jamani mali tumefikia, huwezi kusema ni rais tu, ni rais tu. Ameonyesha kwamba mimi mkija na mkitaka fanya utendakazi mimi nitawapatia support. Kile ambacho Charles ameashiria ni jambo actually Wakenya wengi wanajiuliza, kwani wale ambao walikuwa wanafanya hizi kazi hapo awali katika ofisi ya DCI, DPP, jamani walikuwa wakifanya kazi gani? Manake kwa muda mfupi tumeona kesi nyingi zinafikishwa mahakamani, lakini ikifika mahakamani tena unapata kuna shida nyingine huko tena. Watu wanafikishwa ndio, lakini kesi zikifika unaambiwa kama kesi ya Governor Kidero unaambiwa anjo mwaka ujao mwezi wa 5. Sasa tunapigana na ufisadi ama tupigani na ufisadi?
Na nilikuwa nije katika hilo kwa sababu tuna taasisi, tuna tuseme mihimili mingi na mihimili mitatu mikuu ya dola, bunge, mahakama na uongozi.
Kwa hivyo naam.
Watu wanahisi kwamba kuna kitu ambacho kinakosekana hapa, kuna kile ambacho Waingereza wanasema ni missing link. Martin, nini kinakosekana? Kwa sababu unakuta polisi na taasisi zinazofanya uchunguzi zimechachamaa sana katika siku za hivi karibuni kujaribu kupambana na ufisadi, lakini mambo yanapokwenda mahakamani kunakuwa na hali fulani ya mwendo wa kobe, hali ya kusuasua.
Mahakamani.
Nini kinakosekana katika vita hivi kufanikiwa?
Unajua hali yetu ni ile ile na tunataka tuikubali. Kumbuka ya kwamba mwaka wa 2002 baada ya uchaguzi wa NAK na baada ya kuondoa KANU mamlakani, Wakenya walikuwa na tumaini kubwa sana. Wakawa kwa kweli wako tayari hata kuwashika polisi ambao walikuwa wanaitisha mlungula ama kuitisha kitu kidogo katika barabara. Hali hiyo haikukaa kwa muda mrefu, tukakufa moyo, tukarejea mahali tulikokuwa na hatujatoka huko tangu wakati huo.
Kwa nini?
Sababu ni hii Kwamba maadili haya hayakuweza kuendelezwa na serikali na viongozi waliokuja baada ya kusema kwamba walikuwa wamekosewa na KANU, hawakuja na wakaongeza kama wakaongoza kutokana na maadili yao kulingana na vile walivyokuwa wametuahidi kama NAK. Walikuja nao wakaanza kukumbwa na Anglo Leasing. Moi alikuwa na Goldenberg, wao wakawa na Anglo Leasing, na tukaona ufisadi ukiendelea ukiendelea ukiendelea. Sasa kile kilichoko hapa ni kwamba ukiangazia hata baada ya kutafuta katiba, tulitaka tuwe na baadhi ya makali ambayo tumeweka katika katiba, tukakuwa na sura ya sita ya katiba. Basi utapata ya kwamba katika kule mkutano uliokuwa pale Naivasha, kile kilichoangaziwa kabisa ni kitu ambacho kilikuwa kinaenda kuweza kukata watu. Kwa hivyo wabunge walikata hiyo sura, wakabadilisha yale maadili yalikuwa yamewekwa pale, wakaacha mambo ambayo kidogo yalikuwa hawezi kutupeleka mahali. Sasa unaona kwamba kama taifa, kila tunapokuwa na nafasi ya kurekebisha, tunakata pale mahali ambapo tunaona labda panaweza kutuhangaisha. Kwa hivyo ukiona tume ya kupigania ufisadi ikiendelea sana, kama vile PLO alikuwa anapiga kelele, unaibadilisha.
Ufisadi unaikata.
Ukiona inataka kwenda mahali ambapo inaweza kuwaumiza, unaibadilisha. Kwa hivyo unaona kwamba katika utunzi wa sheria tunaashiria kwa njia ambayo kidogo sio ya kuenda kupigana na ufisadi, tunafanya zile tunaweza kusema compromise hapo katikati. Kwa hivyo utaona ya kwamba mpaka tuje mahali ambapo kama taifa, kwa mfano saa hizi tuna msukumo wa referendum. Msukumo huu wa referendum hauna maadili ama hawajatuelezea ni maadili yapi ama ni filosofia ipi itaangaziwa huku tukitaka kuenda kwenye referendum. Kitu tunasikia kuna kadi zimewekwa chini ya meza, kuna mambo mengine yanazungumziwa huku. Mwishowe katika kugeuza katiba tutakuwa tumetekeleza kitendo kikubwa cha ufisadi. Nirejee mahali mahakama ipo. Utakumbuka ya kwamba baada ya bajeti jaji mkuu alijitokeza akasema, jameni, mimi nataka kupambana na ufisadi, nataka kupeana huduma, naomba hela mnazikata. Ukiangazia kati ya matawi matatu ya serikali, mahakama, bunge na executive, utaona ya kwamba utawala una hela nyingi sana, wanajiongezea hela nyingi sana.
Bunge na utawala ndio.
Bunge wakitaka wanajiongezea hela, lakini wakitaka kukata mahali ni mahakama wanaenda kukata mahali. So wanapokata kutoka mahakama wana nia gani? Wana nia ya kusema kwamba hatuna haja ya kuwa na mahakama ambayo ina makali, kwa sababu ikiwa na makali itatumiza.
Ina
Kwa hivyo kinachofanya kesi zinakuwa zinaahirishwa. Sasa hivi kuna watu wa NYS wako pale wanatakana kesi yao kuendelea mbele. Sasa lazima tuweke mahakimu wawili hivi kwamba waweze kusikizwa. Cases kama za kina Kidero na wengine zitabaki mbali kidogo, zisukume mbele. Na sio kwamba mambo haya yanaendelea kuisha. Juzi juzi tu tumeona kuna ile sakata ya mambo ya media na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo tunaona kwamba ile demand inakuja, yale mambo yanayokuja katika mahakama ni mengi kuliko uwezo wa mahakama. Na hata ingawa wangependa kufanya vizuri zaidi, wanashindwa kwa sababu ya uwezo. Lakini pia mahakama ina Wakenya ndani pale. Wao pale pale kuna baadhi ya watu ambao wako
Kwa hiyo tunarudi pale pale, wana maadili yao.
Ni kweli.
mahakama ambao hawataki kuona ufisadi ukipiganiwa, kwa sababu ukiwapa nafasi na wao pia watakuitisha mlungula. Kwa hivyo yeah.
Naam, kabisa.
Ndio Charles, nasema jambo.
Yeah, na niongeze tu ni ya kwamba pia nadhani ni shida ya sheria. Ukiona kama zile sheria ambayo inazungukia yale kesi ambayo yanahusu kura na uchaguzi, huwa imewekwa ile ambayo kwa muda fulani lazima iwe imemalizika. Ile shida ambayo tuko nayo katika jambo hili la kupigana na ufisadi, kesi inaingia leo, lakini hatujapata ile ambayo yafaa kufanyika katika muda fulani. Kwa hivyo nikiona pia ni ya kwamba sidhani kuna upungufu wa mahakimu Kenya hii. Maana ukiangalia saizi hata katika zile kaunti zetu kuna wale mahakimu wamepelekwa pale, kuna wamewekwa, lakini tukiweza kuwa na sheria ambazo zinasema ya kwamba kesi ikija kotini, ikija mahakamani, lazima iwe kwamba imekamilishwa katika tuseme miaka 2 kama imeenda sana, ama mwaka mmoja. Hawa pia watajikakamua na wafanye kazi. Lakini kwa sasa hakimu ako na ile nafasi ya kusema mimi kesi imekuja leo kwa maana nina kazi mingi hapa, acha hii kesi tuisikize mwaka ujao mwezi wa 5 tuseme.
Unazungumza swala la sheria na naona Joy anakutazama kwa jicho la kando. Joy, tuna sheria za kutosha za kutuwezesha kama taifa kushinda vita dhidi ya ufisadi au tuna mapungufu ya kisheria ambayo yanatubana kama nchi?
Kenya tuna sheria nyingi. Mwanzo hata hapo ndo shida yetu inaanza, maanake tumeandika sheria nyingi chungu nzima, na ndio tuna mahakimu na majaji. Ingekuwa fadhali tungekuwa na majaji wengi zaidi na mahakimu wengi zaidi, lakini hata wale ambao walipo wanaweza kuangalau kufanya kazi kiasi fulani. Jambo moja ambalo naona ni changamoto kubwa ni lile nililosema hapo awali, jinsi wanasiasa wetu wanaandika sheria, wanaandika sheria wakijua wao wenyewe watashikwa na hizo sheria. So utapata kwa mfano mtu akiandika sheria kuhusiana na ufisadi au hata na uchaguzi, wanaandika wakishajua mimi nitapatikana hapa, nitapatikana hapa, msiandike hiyo itatufunga sana, msifanye hivyo itatufanya sana. Kwa hivyo nia yao ni kujihifadhi na huo ubinafsi. Lakini kwa upande wa pili pia mahakamani tuko na shida, na si mahakama pekee, pia wanasheria lazima tutachukua hapo jukumu letu pia hapo liko ndani. Tuna desturi ya kuchelewesha mahakama na kuchelewesha kesi. Mnapofanya live coverage, najua Wakenya sasa washajionea jinsi kesi zinapelekwa pole pole, watu tunakuja 20, kila mtu lazima azungumze, tunataka iahirishwe mpaka kesho kutwa kwa sababu tulipewa karatasi asubuhi na hatujui kusoma haraka haraka, lazima chukue siku 3 tusome.
Sijui kuna kitu ambacho Joy, watu Wakenya wengi wanajiuliza, kwa sababu mchakato wa kesi unavyofanyika sasa hivi ni tofauti kidogo na miaka ya huko nyuma.
Kwa hivyo desturi zetu pia
Kuna nafasi kidogo kwa nyinyi mawakili kotini. Zamani tulikuwa tunaona majaji wakiwa wakali sana, walikuwa hawaruhusu mambo kama haya.
Naam.
Mnakuja au mnapewa karatasi, sijui tunachukua mapumziko ya dakika 10, 15 na siku zinaendelea. Nini kinafanyika katika mahakama zetu?
Wajua majaji na mahakimu siku hizi wamepata baridi kidogo kwa sababu ya hizi, kumekuwa na kesi kesi kadhaa, kuna Ringera, kuna Paj, kuna nini, ambapo mahakimu wamejipata taabani katika utekelezaji kazi wao. Nikupe mfano, kuna majaji ambao hawalifutwa si kwa sababu walikuwa wafisadi ama walikuwa hawajui kukata kesi, lakini waliambiwa kwamba temperament, yani vile wanaendesha kesi zao wanawachukulia watu ni kama wanakasirika kasirika. Lakini ukiwa hakimu kila siku watu wanakuletea kesi, fitina, ugomvi, unachekacheka kazi gani hata ukiwa mahakamani? Lakini watu wanasema oh, huyu sura ndimu hapa hatuchukulii vizuri. Na kuna watu ambao walifutwa kwa sababu temperament ilikuwa haifai. Unapata sasa mahakimu wamesema oh, imefika hapo, haya, hakuna atakalofanya, mwataka kuahirisha, airisheni, mwataka kufanya nini?
Kwa hiyo kuna aina fulani ya uoga ndani ya mahakama ambapo mawakili kidogo wanaingia na uoga, majaji kumradhi, wana uoga kiasi fulani.
Maanake mimi nilikuwa hakimu, iliingia. Naam, maanake mimi nilikuwa hakimu na kuna vitu ambavyo naona mahakamani siku hizi watu wakisema, nasema kwangu mimi hilo singelikubali, lakini siku hizi ukiwauliza wenzangu anakwambia ukatae mwenzo utapata barua kwa JSC disciplinary proceedings. Kwa hivyo napata pia mahakimu imebidi na wanasheria pia tunachukua, tuna raha na hiyo kuvuruta vuruta maneno, maanake unajua kila ukienda mahakamani ni hela, kila ukienda mahakamani ni hela, ni ufisadi wa hali ya juu
Huu ni ufisadi mwingine ambao Martin anauzungumzia hapa, kwamba na nyinyi mawakili kwa upande wenu mna tabia hiyo ya kujaribu kuhakikisha kwamba kesi zinajivuta ili kusudi na nyinyi mpate cha kwenu.
tunachangia.
Martin, kabla
Naam,
Ni sawa, na nilikuwa namsikiza vizuri sana Joy kwa sababu ninaelewa historia yake kwamba hapo mbeleni alikuwa hakimu, kwa hivyo anasema ni mawakili, ni mawakili.
alikuwa haja.
Nafikiri kwa pande zote, kuna upande wa mawakili, kuna pia kwa upande wa mahakimu.
hakimu.
Kwa ujumla tu kwamba kuna kazi nyingi ambayo lazima tufanye hivi kwamba tuweze kusukuma hilo gurudumu la haki iliweze kupinduka kwa njia ambayo ni ya usawa, kwa njia ambayo ni ya kasi.
Na kwa kasi inayokubalika.
Na lakini kwa ujumla swala lililopo ni kwamba tuangazie kama Wakenya. Mimi sina shida ya kuanza mazungumzo, hata kama ni ya referendum niko tayari, lakini swala ni kwamba tutazungumzia mambo yapi? Ni tumekuwa na katiba tangu mwaka wa 2010. Ni yapi ambayo tumeona yakifanya kazi vizuri na ni yapi ambayo hatuoni yakifanya kazi vizuri, na ni kwa nini? Kwa sababu naambiwa na wanahistoria na hata wanasheria kwamba katiba nzuri ukiwapa watu wabaya haina maana. Watu wazuri ukiwapa katiba mbaya huenda wakawa na njia ya kuitatua.
Itakuwa ina maana.
Kwa kweli kuna watu ambao hawana katiba iliyoandikwa, lakini wana maadili, wana uzoefu fulani, wanajilinda.
Yeah. Na
Kwa hivyo sio lazima
Martin,
wanajitawala.
tuwe na katiba.
unawaambia Wakenya kwamba huenda tukawa tuna katiba nzuri lakini hatuna watu wazuri wa kufanyia kazi.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka hamna kitu ambacho hatujaweka katika katiba.
Ba.
Katiba yetu ni kubwa, karibu imeshinda Biblia, lakini Hatuyafuati yale yaliyopo, tunaanza na kukashifu yale yaliyomo. Kwa hivyo sio katiba, tunaweza kuibadilisha mara 20, tunaweza hata kuibadilisha mara 10, lakini kama sisi wenyewe Mtume Paulo anasema katika Biblia hatujatahiri nyoyo zetu, hatuwezi.
Bas, umegonga palipo.
Kwa hivyo lazima sisi wenyewe tujikague, tuseme hata tukiweka katiba kando tunaweza kujiendeleza, ama ni lazima tuwe na katiba ndio tuweze kujiendeleza? Ni kipi hichi ambacho kinatufanya sisi tusiwe watu ambao tunaweza kuwajibika?
Naam, Charles, ulikuwa ukisema jambo.
Nakubaliana na Martin, siko na jambo, ni kukubaliana naye ya kwamba lile jambo ambalo tuko nayo shida kubwa ni hiyo uzalendo pia. Wewe mwenyewe. Kwa maana tuna sheria nyingi, tuna taasisi nyingi katika nchi hii. Na jambo hili la ufisadi umekithiri, kwa maana inamaanisha kwamba watu wengi wanachukulia ile nafasi ya kuongoza na nafasi ya kuhudumia Kenya kama nafasi ya kujibinafsisha mwenyewe. Kwa hivyo lile jambo ambalo linafaa kufanyika ni ile kubadilisha tabia zetu kama Wakenya, tuwe na ile uzalendo ya kusema kwamba tuko na ile tabia ambayo tunafaa tujiweke ya kwamba inaleta hata sifa katika nchi yetu. Kwa hivyo ni shida ambayo inaanzia Mkenya yeyote ambaye ako mahali popote nchini.
Mapendekezo mengi ambayo bila shaka yametolewa. Nataka tupate mapumziko mafupi, lakini labda kabla ya mapumziko hayo, Jane, tutakuwa tunakwenda kwake Jane Gwere ili atupashe ni nini Wakenya wanazungumzia katika swala zima hilo. Lakini pamoja na hayo, tukirudi tutakuwa tunajiuliza tu sasa nini haswa kifanyike, tuna taratibu zipi ambazo pengine tukizifuata, serikali pamoja na mihimili yake yote ikifuata, tunaweza tukaweza angalau kupata afueni katika swala zima la kupambana na ufisadi. Jane, Wakenya wanazungumziaje mjadala wetu na swala zima hili la kupambana na ufisadi? Tulikuwa tumeuliza swali.
Naam, asante sana mwenzangu Salim Swaleh. Tulikuwa tumekuuliza kuhusu ufisadi waweza kuangamizwa nchini vipi, lakini naelezwa kabla tujasoma maoni ya Wakenya, Salim, nakumbuka kuna zile bili lazima zilipwe, na hivyo basi kwa hivi sasa lazima tupate matangazo ya kibiashara, kisha tarejea na baadhi ya maoni yenu. Endelea kuwa hapa kwenye NTV Sasa.
Kuishi hii life ya mwanaume kamili ni lazima ujue status yako ya HIV. Keep zile vitu na like zikiwa sawa. Kuwa mwanaume kamili. Jua hali yako ya HIV leo. Sasa unaweza kujipima HIV kwenye usiri wa nyumba yako.
Enjoy all your favorite NTV programs on all free-to-air set-top boxes and digital TVs. Catch us on ADN Channel 101 and 103, DSTV Channel 271, GoTV Channel 91, Zuku Channel 13, and Star Times Channel 106. NTV, turning on your world.
You keep saying that you don't have any bad intentions, but you always cause trouble instead of trying to be of help.
He has difficulty breathing. He feels weak. He gets dizzy. He experiences chest pains and tightness. His heart contracts.
Oh, mine's 3,000, Mother. Look, Father. Oh, Francis! Francis!
Francis!
What happened? What happened to Francis? I don't want to be separated from my son again. I will not allow you to take him to America. There's no need. We have a lot of good doctors here anyway.
I don't want to be sick anymore, please.
Francis, you have to calm down.
No, Grandpa, I'm already okay.
Waiyaki Ridge Gardens presents 2 and 3 bedroom houses at a Christmas offer of 12 million Kenya shillings for 2 bedroom and 13 million Kenya shillings for 3 bedroom. Waiyaki Ridge, affordable luxury living.
Carry the fiber network with you everywhere and anytime. Yeah.
For 50 years, Gor Mahia has outplayed most clubs in Kenya's league. Now, Gor needs you more than ever when they become the first club in East Africa to play on English soil when they face Everton on 6 November 2018 at Goodison Park.
Naam, karibu tena kwa NTV Sasa. Tuko tumekuuliza, je, ufisadi waweza kuangamizwa nchini Kenya na vipi? Katika mtandao wa Twitter, Eric Kibaira anasema ufisadi waweza kuangamizwa nchini Kenya ikiwa wadau wote watashirikiana kuhakikisha kwamba wanashiriki wanachukuliwa hatua za kisheria. Simon Mbugu anasema ndio, ikiwa tutawalazimisha waliokuwa ofisini kurudisha, hata kama ni kupiga nada mali, wataogopa kutumika na wakubwa. Na kuna mmoja hapa katika mtandao wa Twitter bado anasema kwa lugha ya Kiingereza, we had hope some time back when the president and the DP initiated this war against corruption, arresting people, demolishing buildings and publicly condemning. Mtaniwia radhi, kizungu kidogo hapo kinanipiga chenga, lakini nitajaribu. Condemning almost all public gathering. The question is, how many people have been convicted? Which property has the government been able to recover? Those spearheading this war on corruption are very perfect in fighting corruption by empty words, but zero action. Na anasema the government is so loud, but again it lacks the stamina to fight corruption. We need to see people jailed, property recovered, those convicted losing their jobs and positions. Sio kila wakati maneno matupu. Na naendelea kusema basi, anasema if they can't fight it, then let everyone be allowed to take part in it so that we can all benefit. Salim, unasikiza hapo na wageni. Na anasema personally I find media so crucial, powerful and educated in exposing and condemning this vice and the government bodies who have the machine and required resources. Kwa kufupi anasema kwamba hapo awali Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walipoingia, wengi walikuwa na imani na waliweza kuona watu wakikamatwa, majengo yakibomolewa na wakijitokeza hadharani na kukashifu ufisadi. Lakini hadi kufikia sasa tumeona tu watu wanakamatwa, lakini hakuna mtu ambaye ameweza kufikishwa ama kufunguliwa, kufikishwa jela ama kufungwa kabisa na kupoteza mali yao. Na anasema kama basi imefika wakati kwamba haiwezi kukabiliwa ufisadi hapa, kila mtu basi aweze kushiriki ufisadi. Ni maoni yake Muhia John. Kumbuka unaweza kuendelea kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneGoiri, @NTV Sasa. Na mtazamaji, kwa sasa tunaendelea na mada yetu ya leo. Salim, labda kwa wageni wako tutaweza kuwauliza, katika hatamu yake Rais Uhuru Kenyatta tumeweza kuona mambo mengi yakifanyika. Kwa mfano ndege hiyo kutoka hapa Nairobi hadi New York Marekani, tumeweza kuona viongozi mbalimbali wa kimataifa wakija Kenya. Sijui kama ni jambo ambalo litaandikwa katika urithi wake.
Bila shaka Charles, tumeona kama alivyosema Jane kwamba kumekuwa na ziara za ngazi za juu za marais, mawaziri wakuu wa nchi ambazo katika tawala zilizopita hawakuweko. Kimsingi tunazungumzia nafasi ya Kenya katika jukwaa la kimataifa. Ni moja kati ya mambo ambayo Rais Kenyatta atayaweka katika kumbukumbu yake, lakini yale ambayo tunazungumzia hapa studioni leo, vita dhidi ya ufisadi, huenda vikachafua ukurasa huu wa kumbukumbu.
Hauwezi kuchafua, maana ukiangalia ukurasa huu wa kumbukumbu wa rais ni ya kwamba kuna yale mambo ambayo anafanya katika ile inaitwa international stage, na ukiona ni ya kwamba ukiona ile nguvu ambayo Kenya na umuhimu ambayo Kenya imepata katika bara la Afrika na pia hata duniani mzima, unaona ni ya kwamba hadhi ya Kenya imeimarika sana.
Hadhi ya Kenya imeimarika Charles, ni kweli, lakini wengi wanasema kwamba kila anakokwenda, sehemu zote anazokwenda rais anaambia bwana, wewe unafanya kazi safi kabisa, lakini mengi ambayo yanakuharibia ni ufisadi.
Yeah, yeah. Ndio ukweli, ndio maana ameamua ya kwamba jambo la kupigana na ufisadi ni jambo ambalo ni la kinyumbani, ambayo lazima iangaliwe kinyumbani. Lakini ukiangalia katika ile hadhi ya nchi yetu pale nje, ukiangalia katika miaka 5 ambayo imepita ama hata mwaka mmoja ambao umepita, wale marais ama viongozi wa nchi kuu ambazo zinaheshimika katika dunia nzima ambao wameweza kuja Kenya, ile hata hali ambayo Kenya inaweza kupata ule mwaliko kila mwaka katika ile group ambayo inaitwa G7. Ukiangalia hata sasa hii ndege ambayo imepata ruhusa ya kutoka Kenya inaenda moja kwa moja hadi Amerika, ni ya kwamba katika ile tunasema at the international stage, ile kazi ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufanya, kwanza ni kama amemaliza hapa Afrika. Kenya inaheshimika na imeweza kuimarika zaidi kushinda vile ilivyokuwa miaka michache ambayo iliyopita. Na kwa sasa ile jambo ambayo inafanyika ni ya kwamba kazi hii imesongeshwa na imeinuliwa kufika wakati ambapo sasa imetoka Afrika imeenda katika dunia nzima. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo sidhani mengi yanaweza kuguswa, kwa maana rais tayari ameshafanya hiyo. Lakini lile jambo ambalo ni la muhimu ni ya kwamba yale maslahi ya raia wa Kenya wenyewe ndio jambo ambalo linafanyika. Ndio tunasema kwamba vita dhidi ya ufisadi ni jambo ambalo linafanyika katika, ni jambo la kinyumbani, it's a domestic issue.
Yeah.
Barabara, asante mpenzi mtazamaji, nakukumbusha tu kwamba pia wewe unaweza kuwa sehemu ya mjadala wetu. Kumbuka unazungumzia mjadala huu kupitia majukwaa mbalimbali, lakini baadaye kidogo tutakuwa tunafungua line zetu za simu. Nambari zako ambazo unapaswa kutupigia ziko kwenye runinga yako, bila shaka uweze kushiriki, kuuliza swali, kutoa mchango wako kuhusiana na ni vipi kama taifa tunaweza kushinda vita dhidi ya ufisadi. Tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani ufisadi unaweza kumalizwa hapa nchini Kenya na kivipi? Au vile vile katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter ni @NTV Sasa, @SalimSwale001, @JaneNgoiri. Wengi wanasema, Joy, kwamba njia pekee ya Rais Kenyatta kwa sasa kuhakikisha kwamba kasi ya kupambana na ufisadi inaongezeka na inakwenda katika kasi ambayo inahitajika ni kuhakikisha kwamba anafanya mabadiliko hata katika baraza lake la mawaziri.
Naam, manake kama Wakenya wa kawaida watakwambia mkipigana na ufisadi, na ni watu tu hawa tunasema small fish ndo mna kila saa ndo wananaswa, lakini kuna wale vibabe ambao wanaendesha ufisadi na wao wanaonekana ni kama ambaye maneno yao yako shwari, ama wakipatikana dosari wanapigwa kwa transfer hivi kidogo kidogo, kila kitu kinakwisha. Basi watu wataona ni kama hivi vita ni dhidi ya masikini, lakini wale ambao ni vibabe na mabwenyenye hawaathiriki. Kwa hivyo kama kweli rais amefika mahali ambapo anataka kupigana na ufisadi, jambo moja lazima atafanya. Awache kuangalia hii maneno ya sheria nasema mpaka watu waende kotini wafanye nini. Kumwachisha mtu kazi ni jambo ambalo si lazima mahakama ikuambie. We mwenyewe kama una macho, aliye na macho ambaye tizama, ukiona kuna dosari mahali, kanyagia chini, wakanyagie mahali palipo. Kwa mfano tumeona NYS imeleta sakata si mara moja, ni mara mbili. Lakini sasa tumepata waziri hapo ambaye tumeona angalau ameleta ni kama kuna mwelekeo sasa umepatikana mahali hapo. Tunaona kwamba ukibadilisha waziri saa zingine vitu kama hivi unapata mwelekeo unabadilika. Kwa hivyo tunajua kwamba hiyo ni kitu
Kuna hilo swala la kubadilisha waziri kutoka wizara moja hadi nyingine, lakini Martin, kuna wale ndio.
si transfer, lakini kuna wale lazima watafurushwa kabisa kabisa, maana utamtoa hapo ukipeleka pale ni unapatia tu shida transfer, lakini hiyo hiyo tabu itaenda basi unapeleka kona nyingine.
Unachukua tatizo kutoka sehemu moja hadi nyingine. Martin, kuna wale wanapendekeza kwamba rais katika hali ngumu kama ya sasa hivi anapaswa kulivunja kabisa baraza lake la mawaziri, kukaa pembeni na kujifikiria upya na kujitathmini upya na kuliunda upya. Mtazamo wako?
Unajua swali hili baraza tunalolizungumzia la mawaziri limekuja hivi hivi juzi tu, nafikiri ni mwezi wa pili tangu waingie. Kwa hivyo utaona kwamba labda hawajakuwa na muda mrefu wa kutaka kuwakosoa kwa njia kubwa hivyo. La muhimu tu ni kwamba katika kulileta baraza hili la mawaziri, ni uzoefu upi, ni experience ipi ambayo ilikuwa inatafutwa, ama ni elimu gani, ama ni mazoea ya aina gani ambayo ilikuwa inatafutwa. Kwa hivyo ukiangazia tu suala la baraza hili, labda utasema labda kuna machache ambayo labda hawakuyapata vizuri, kusema kwamba tulihitaji mtu ambaye ana uzoefu fulani, hatuna. Tunahitaji mtu ambaye ana uzoefu huu, hatuna. Kwa hivyo kulivunja baraza la mawaziri sio suluhisho kwangu. Sidhani kwamba baraza la mawaziri ndilo linahusika na ufisadi. Ufisadi uko pale nje kule. Na
Lakini kama mfuatiliaji wa sera na uongozi, kuna wengi wanasema kwamba lile wazo la rais kuwaleta watu ambao si wanasiasa katika baraza la mawaziri kwa lengo la kutoa huduma bora zaidi ni kama limefeli.
la, kwa sababu katiba yetu ndio sisi wenyewe ndio tulijiandikia katiba, tukasema mawaziri hawatatoka katika bunge, watatoka nje ya bunge. Kwa hivyo yeye rais alitaka kutafuta watu ambao wana nafasi, wana ujuzi na hawawezi kuwekwa chini kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo wanakuwepo kuweza kuwahudumia wananchi. Ndio lilikuwa kusudio la katiba. Lakini kwa ukweli ni kwamba hawa watu pia wanatoka katika eneo ya siasa, na pia wakati wa siasa ukifika, hawa mawaziri tunawahusisha katika siasa. Kwa hivyo sio watu ambao huwezi kusema hawaelewi siasa ama hawajui siasa nini. Wengi, kumbuka baraza la mawaziri la kwanza lilikuwa na watu ambao walikuwa wamekuwa wanasiasa wachache sana. Ilikuwa Balala na wengine na wengine na wengine. Mara hii wale ambao wamehusika katika siasa ni wengi sana. Aidha wamehusika kikampeni ama walikuwa wenyewe kama watu ambao walikuwa wanataka viti, ni wengi zaidi. Na kwa hivyo utaona kwamba sio tu swala la kwamba sio wanasiasa, ni wanasiasa, kwa wengi wao ni wanasiasa. La muhimu hapa ni kwamba sio baraza la mawaziri ambalo lina matatizo. Tuna matatizo kwa utendaji kazi, tuna matatizo ya uwajibikaji, tuna matatizo ya kama sisi Wakenya wenyewe kutokuwa na njia ambayo tunaweza kuwa wajibikaji wenyewe, kuwa watu ambao wanawajibika. Na kwa sababu hiyo lolote linapita. Mimi nikiwa mlinda lango mahali, watchman mahali, ni njia gani naweza kutenda kazi yangu hivi kwamba wezi wasiingie pale, ama lolote ambalo linafanyika naweza kulisema na hatua ikachukuliwa. Nikipeleka ripoti yangu kwa askari, ni njia gani ambayo tumempa nafasi polisi kuweza kwenda mahali kuna shida? Hawana magari wengine, mahali pengine hamna hata njia za mawasiliano. Kwa hivyo utapata kwamba kuna mengi ambayo lazima tuyafanye.
Na hilo linaleta katika swali ambalo nilikuwa nataka kumuuliza Charles. Wengi wanasema kwamba hatuna mfumo wa kuwalinda wale watu ambao wanatoa taarifa muhimu zinazohusiana na watu wanaotekeleza jinai za ufisadi na mambo kama hayo. Unahisi kuna ukweli wote ndani ya hilo?
Ya, ni ukweli na ni ya kwamba sheria bado zinaundwa na zinatungwa na zinaendelea kuimarishwa. Kwa sasa hatuna ile witness protection bill, hiyo nadhani hiyo ndio jambo ambalo ulikuwa unasema, na hiyo inaonyesha kwamba kuna uoga kidogo katika sana sana wale wafanyikazi wa serikali kuja kujitokeza mbele na kusema kuna jambo ambalo najua. Kwa maana ukijitokeza labda hujui kama maisha yako itakuwa sawa ama hata ule usalama wako utakuwa namna gani. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba kama taifa tuweze kuwa na sheria ambazo zinalinda watu ambao wanaweza kujitokeza ili kutoa habari na ambao watasaidia serikali ama pia zile taasisi ambazo zinashughulikia kesi hizi kuweza kupata kwamba haki inatendeka. Lakini jambo nzuri ambao unaona na ambalo linalingana na hiyo ni ya kwamba hata leo ukiangalia vile hizi kesi zinaendelea kusonga mbele ni ya kwamba kuna wale ambao wanajitokeza wanasema kwamba nimejitoa kuwa yule ambaye ni shahidi wa serikali, ya kwamba nakuja kama state witness ili niweze niseme yale mambo ambayo najua. Na ikiwa hivyo inaonyesha kwamba kuna kuimarika kidogo. Hatujafika mahala ambapo tungependa kuwa, lakini tunaelekea hapo.
Lakini tunaelekea. Asante sana. Naye Steven kutoka Kitale ambaye anajiunga nasi kwa njia ya simu. Steven, kama unanipata, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Nashukuru.
Ndio bwana.
Sasa ni kwanza naanza kuunga mkono NTV kutuletea mada kama hii.
Ndio.
Nashukuru sana manake Wakenya tunajaribu kujiuliza maswali mingi. Hii mambo ya ufisadi, serikali inaongea, viongozi wanaongea, itamalizika vipi? Sasa mimi nilikuwa nataka kuongea hivi. Sasa rais kama kweli kabisa anasema kwamba ajenda yake ya muhimu sana ni kumalizana na ufisadi, atumie mbinu tofauti.
Naam.
Mbinu ambayo anaweza tumia saa hizi ni kuchukua hawa watu wapelekwe kotini, tusikie kwamba kuna mtu amefungwa hata miaka, atolee mfano, sababu kama kuna mtu atatolewa mfano saa hizi, nafikiria kwamba ufisadi unaweza rudi chini. Haswa viongozi wetu, tunajua kwamba kumekuwa na ufundi katika sheria zetu sana. Haswa mtu amechukua pesa, mtu ashakuwa na pesa, anapeleka kotini pesa, zile pesa zake ndio zinarudi tena zinasumbua kesi. Baadaye unasikia kwamba ule mtu hana ufisadi, lakini ukikuja kuangalia kabisa unapata kwamba ule jamaa amehusika katika ufisadi, lakini sasa inaonekana kwamba vyombo vyetu vya kukabiliana na ufisadi viko chini. Sasa kwa kweli.
Shukran sana. Ndio. Ndio, asante sana. Wacha nimchukue Nixon vile vile kutoka Nandi. Nixon,
Ya,
habari ya sasa hivi?
mzuri sana.
Karibu sana kwenye NTV Sasa.
Mimi nafurahia sana kutazama NTV kwa sasa, nikiunga Bwana Rais wetu Uhuru Kenyatta mjadala kwa hii ni muhula wako wa mwisho kuweza kupigana na ufisadi.
Ndio.
Ufisadi ilikuwa hali ya juu sana nchini Kenya basi.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Huyo ni Nixon kutoka Nandi. Steve kutoka Kitale, Charles anazungumzia suala la kuona maafisa waandamizi wakipelekwa kotini, lakini hakuna hata mmoja mpaka sasa tunaona amechukuliwa hatua kabisa, hakuna kile ambacho wanasema ni prosecution. Unaona kama huo ni udhaifu katika mchakato mzima wa kupambana na ufisadi?
Sidhani ni udhaifu. Pia katiba yetu inasema kwamba sheria kuna ile ambayo unasema you are innocent until proven guilty. Hatungependa kwamba ifike wakati ambapo tunachukua tu mtu na kusema kuna tuhuma ambazo zimeletwa dhidi yako, na kwa sababu ya hizo tuhuma unachukuliwa, unapelekwa mahakamani na unarushwa korokoroni haraka haraka. Jambo ambalo linafaa kufanyika ni ya kwamba kuna ile inaitwa due process ifanyike, mtu apelekwe mahakamani, kesi ifanyike na ionekane ya kwamba haki imetendeka.
Lakini wengi, Charles, wanasema kwamba hii due process mbona inachukua muda mrefu hivi?
Ndio nasema ya kwamba kuna upungufu ndio ambayo tunakubaliana, lakini pia kama nchi hatuwezi kusonga mbele kama hatuwezi kulinda na kuheshimu vipengee vya sheria. Na jambo kuu ambalo pia linaangaziwa wakati unaangalia hata ule nguvu ya nchi ni ya kwamba je, nchi hii ni ile ambayo kwa kimombo inaitwa rule of law.
Kama hiyo haiko, hatuwezi kusonga mbele. Inafaa kuwa tuwe watu ambao tunakubali ya kwamba kuna sheria, na mtu ukipatikana na tuhuma ambazo umeletewa uletwe kotini, ufanyiwe kesi ifanyike, baadaye mwishowe kukuwe na ile conviction amefanyika hivyo. Lakini lile jambo ambalo linafaa kufanyika kwa sasa ni zile mabadiliko na katika mahakama, kwa maana tunaona kidogo kuna utepetevu, zingine zinachukua muda mrefu zaidi. Kwa hivyo shida ambayo inaonekana kwa wakati huu, na ni jambo ambalo uligusia mwanzo kidogo, ni ya kwamba kuna ile missing link katika vita hii dhidi ya ufisadi, na hiyo iko katika mahakama, kwa maana unaona inachukua muda mrefu sana, na Wakenya wanaona ya kwamba ndio watu wameshikwa, umepelekwa korokoroni, lakini bado hawajafika ile wakati ya kusema kwamba kuna conviction ambayo imefanyika.
Joy, kwa mtazamo wako, kuna Wakenya wengi kama unavyowasikia wale ambao wanachangia mjadala wetu pia kupitia njia za simu, wanamuunga rais mkono na wengi wanaridhishwa na tuseme zile hatua ambazo zimechukuliwa na rais katika suala zima la kupambana na ufisadi. Lakini kuna wengine wanasema kwamba je, kuna uwezekano kwamba huu ni mchezo wa sarakasi kujaribu tu kuupitisha muda?
Ni kwa sababu hapo awali Kenya tumeona hizo sarakasi zikichezwa. Unaona mtu anafikishwa mahakamani, tunaona ni kama kulikuwa na kesi ambayo imefanywa, lakini tukikaa miaka 3 tunasahau maneno ya kesi. Ikiregelea baadaye ni kwamba ameachiliwa na hana hatia. Tuliona hata watu wakienda mahakamani kusema kwamba majina yao yatolewe katika ripoti za ufisadi. Sijui kama unakumbuka wanasiasa wakifanya hivyo.
Ndio.
Na mtu mwenyewe ni ametajwa katika ufisadi na amepatikana kwamba anaweza kuwa na hatia, lakini anachukua hatua za kujiondoa. Wengine hata wakaenda mbali kuwashtaki wanahabari na wachapishaji wa habari kwamba wamewaharibia jina, ilhali tunaona kwa macho yetu kwamba huyu hata kama hatuelewi kabisa kuna dosari mahali. Kwa hivyo Wakenya wana hiyo historia. Kwa hivyo wakiangalia wakisema au pengine ni sarakasi, ni kwa sababu tuna hiyo historia. Lakini kwa upande mwingine, ningelikuwa rais na kama ningekuwa na nafasi ya kumpa mawaidha yangu,
Na bila shaka kama pahali yuko anakutazama sasa hivi.
naam, na mawaidha yangu ni haya. Kwa sababu Wakenya wamekwambia mara si moja kwamba tuko nyuma yako, tumekushika mkono katika hali hii. Hata kama iweje, wewe chukua nafasi ulioko nayo na ukate na huo msumeno sawasawa mpaka kila kitu kieleweke. Kwa sababu mahali tumefika sasa kama Wakenya tumechoshwa kabisa, sijui ni sheria, sijui. Mimi ni mwanasheria na nitakwambia hiko, hata mimi kama mwanasheria masaa zingine naangalia vile maneno yanaendelea, nasema jamani, tungeweka sheria kando kidogo, tushikane wanaume mashati hapa mpaka kieleweke. Na mimi kama rais ningeendelea niseme kama ni kwa baraza la mawaziri tufagie, kama ni katika maparastato tufagie, kama ni wapi tufagie. Watu wakisema oh, wapi, Wakenya wenyewe ndo watamtetea rais.
Wakenya watamtetea Rais Martin, na kuna hisia huko nje kwamba hakuna rais ambaye alianza vita dhidi ya ufisadi na akapata ule uungaji mkono, akapata hamasa ya Wakenya kama ilivyo kwa sasa kwa Rais Kenyatta, na kwamba anapaswa kutumia nafasi kama hiyo kufanya kile ambacho anataka kufanya katika kufanikisha swala hilo bila ya kujali nani atakasirika, ni nani hatofurahia, na kwamba muda ukisonga songa pengine hii ridhaa na radhi ya Wakenya ikiondoka atakuwa katika matatizo makubwa.
No.
Sijui kama unahisi kuna ukweli wowote.
Kwanza kabisa nijaribu kuzungumzia kidogo jinsi Joy alivyozungumza na hata vile Charles alivyosema. La muhimu hapa ni kwamba tunataka utawala wa sheria. Sasa hivi tuna watu wamepelekwa mahakamani, Savula na wake wake. Ni washukiwa tu, kuna tuhumu dhidi yao, lakini itachukua mahakama kuhakikisha ya kwamba ama kuthibitisha ya kwamba kuna kosa la jinai na wakipatikana wafungwe. Kwa hivyo tusianze kuwa laumu hao na kuandika kwenye magazeti na kwingineko kwamba tayari wao ni wafisadi. Tukienda hivyo pia tunaenda vibaya, kwa sababu kuna watu ambao watatuhumiwa, watashukiwa na mahakama itawaachilia kwa njia nzuri. Sio kwamba pia walitumia ufisadi na hiyo ndio sheria. Sheria inasema kwamba Mkenya yeyote ana haki ya kujieleza mahakamani hivi kwamba akipatikana na hatia apatikane na hatia, kama hana hatia aweze kuachiliwa huru. Tukisema hivyo basi lazima tuwe na sheria, la sivyo tuweke sheria kando, tusahau haya yote, tuende mtu kwa mtu, tuseme basi tukikutana hamrabi, mkono kwa mkono, nini mguu kwa mguu, lakini tunapata kwamba hali haiwezi kutufaa Kwa sababu tumekubali sheria, kwa sababu Joy na mimi ni wanasheria, lazima tuifuate. Lazima tuseme ya kwamba huenda ikachukua muda mrefu, huenda isiwe na ile haraka ambayo jinsi tunavyotaka, lakini kwa sasa naelewa hata maagizo ya Chief Justice ni kwamba leta kesi hizi mara moja, usifanye kitu kingine, weka siku 3. Kwa mfano kwa NIS wamesema sasa tutakuwa na siku 3, sikiza sikiza sikiza, jaribu kumaliza. Kwa hivyo kuna harakati ambazo zinafanyika, hiyo ni sawa. Kwa upande wa rais, nafikiri yeye kwa kweli anaungwa mkono, hasira yake Wakenya wameielewa, na kwa kweli ana nia ya kutaka kupambana na ufisadi.
Kwa hiyo unahisi sio sarakasi?
Sio sarakasi, sidhani ni sarakasi. Yeye kwa kweli anaelewa vizuri kwamba angefanya mengi zaidi isipokuwa hali ya ufisadi. Kumbuka kwamba mapema tulikuwa tunasema kuna mengi ambayo serikali imefanya, mara nyingi hatuwapi kongole. Kuna SGR, wengi wanauliza hii SGR itarudisha hela lini? Sio kwamba ni huduma. Kwanza tuone huduma hii inafungua biashara na mambo mengine kama hayo. Haya, kuna mambo ya mabarabara. Kwa kweli mabarabara yamefanyika. Kuna mengi ambayo serikali imefanya, lakini kuna mengi ambayo ingefanya iwapo ufisadi haungekuwa mkubwa zaidi. Kuna mengi ambayo yanafanywa, kwa mfano kutengeneza barabara ambayo kwa sababu ya ufisadi barabara hizi hazitengenezwi kwa njia ambayo inafaa. Ama kwa sababu ya mikopo tunayopata, mikopo ambayo labda tunatumia kujenga barabara ama kujenga hata reli, inakuwa ni mara tatu ya kiwango chake mahali ambapo labda tungepata kwa 1 kwa 3, tunaipata labda kwa zaidi ya 50 ama hata zaidi ya mara 200, kwa sababu tayari kuna ufisadi pale. Mambo haya yakitolewa, zile hela ndogo tunazo zinaweza kutupigia hatua. Kwa hivyo tumuunge mkono, tuseme kwamba ni lazima tupambane na ufisadi. Lazima tuokoe hela za umma kutopotea kwa njia ambayo tunaona ikipotea, ama kutofaidisha watu binafsi kwa njia ambayo tunaona. Hivi kwamba toa jasho lako, njoo hapa NTV, fanya kazi yako, pata mshahara wako, jitegemee. Lakini usikae tu mahali ukiangazia biashara fulani hivi na magendo fulani pale, alafu unapata hela chungu nzima. Kwa hivyo mambo hayo lazima mahakamani.
Tukimalizia malizia mjadala wetu hapa studioni, Charles, pengine kwa maneno ya mwisho kabisa kuhusiana na mjadala wetu.
Asante Salim. Jambo la mwisho ni ya kwamba Wakenya ni ukiweza kusikia Wakenya jinsi wanaongea, wanaomba ya kwamba tusimame na tumpe mkono wa tusimame na rais katika vita hivi. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa lizingatiwe sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika nchi yetu imefika wakati ambapo kiongozi wa nchi yuko na ile uungaji wa mkono kutokana na raia, na ni jambo ambalo anafanya ambalo linagusia, linahusu raia. Kwa hivyo ni vizuri aendelee kupata hiyo uungaji mkono ili aendelee kupigana na vita na dhidi ya ufisadi. Na ya mwisho ni ya kwamba ni jambo ambalo alihusiani na ufisadi. Wanafunzi wote ambao wanafanya mitihani, ningependa kuwatakia kila la heri. Kuna wengi tunawajua na tunawaombea Mungu ya kwamba waweze kuifanya mitihani katika njia nzuri ili waweze kujiendeleza mbele.
Shukran sana Joy.
Kwangu mimi ningelipenda kumhimiza mtukufu rais achukue wadhifa wake na afanye kazi kwa ujasiri, kwa sababu yeye kama mtu binafsi pengine hatanufaika, lakini kama taifa la Kenya tunahitaji mtu ambaye atatuacha angalau kama tumeanza kupigana na hili jinamizi la ufisadi. La pili, ningelipenda pia tuone purposeful targeted vita hivi vya ufisadi. Kutoa mtu mahali hapa kupeleka mahali pengine, jambo ambalo tuache watu ambao wametajwa katika ufisadi, si lazima tuwapatie ofisi alafu tuanze kuwatafuta baadaye kuanza kuwapeleka mahakamani. Hata yeye kama anaye appoint akuwe targeted ili atafute wale watu ambao wana utendakazi ambao unajulikana na unakubalika. Na pia nataka kukubaliana na Charles, wale wote ambao wanafanya mtihani wao wa standard 8 tulipitia hapo na tulitoboa, pia nyinyi mtatoboa.
Asante sana kwa kumalizia Martin.
Nafikiri wenzangu wamesema hayo. Niseme hivi, katika wimbo wetu wa taifa tuna ombi, tunaomba kwamba Mungu atuletee baraka, na pia tunaomba kwamba haki iwe ngao na mlinzi.
Na mlinzi.
Na kwa kweli kama haki itakuwa ngao na mlinzi, wewe ambaye mwananchi amekupatia nafasi ya kuhudumu pale katika nafasi ya umma, una haki, una sababu ya kuwajibika na kuhakikisha haki inatendeka. Una sababu ya kuhakikisha Mkenya wa kawaida anapata huduma na hela ambazo anazitoa kwa njia ngumu sana ya kutoa ushuru zinalindwa kwa njia nzuri. Kwa hivyo lazima tuweze kumuunga rais mkono, tupambane na ufisadi, tuwajibike na kile kidogo ambacho Mkenya ametupa, ukiwa mbunge, ukiwa MCA, ukiwa mfanyikazi wa serikali, ukiwa waziri na hata ukiwa rais ama naibu wako, una haja ya kuhakikisha kwamba hela ambazo Mkenya anakupa na ile imani Mkenya aliyo nayo ndani yako, haumwangushi Mkenya. Unatekeleza kazi yako na majukumu yako kwa njia ambayo itamfaa, sio kwa leo lakini siku zote milele.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, bila shaka wamekuwa ni wageni ambao wamekuwa wakitutoa taka za masikioni kuhusiana na mada hii yetu ya leo kuhusiana na swala zima la kupambana na ufisadi. Ni kushukuru Charles Kipkulei, Joy Mdivo na vile vile Martin Oloo kwa kuweza kufika na kufanikisha mada yetu.